Yo, tunafahamu kwamba King ALIKIBA ameachia video ya ngoma yake ya Jealous ambayo amemshirikisha Mayor of Lagos kwa maana ya Mayorkun. Ushasoma, na video hiyo inazidi kufanya vizuri sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube ambayo mpaka sasa hivi ina zaidi ya views milioni 2 na ikiwa ni siku moja tu. So ni habari njema sana, na huku ngoma ya Diamond Platnumz ya hiyo ikiwa ina views zaidi ya milioni 2, umeona, na laki moja, na hiyo ikiwa ni siku mbili tu toka kuachiwa kwake. So tunaona movement ni kubwa kweli kweli kwa ALIKIBA, lakini pia ni kubwa kweli kweli kwa Diamond Platnumz, ukiachana na rekodi ambazo kila mmoja ameweka na kuvunja kwa wakati wake. Ushansoma? Na video hiyo ya ALIKIBA ya Jealous mpaka sasa hivi imeshasogea pale trending namba 2 na namba 1 iko hiyo ya Diamond Platnumz. Ngoja tuone kama ataweza kumtoa Chibu pale namba 1 na kukae. So ni mambo tu ya burudani na vitu kama hivyo. By the way, ALIKIBA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare pia ujumbe ambao anasema kwamba huwa anajisikia vizuri sana anapokuwa Kenya na kujihisi kwamba yuko nyumbani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa amechill na kumbatanishia na caption ambayo inasomeka "I am always on the move, touring the world cause of business and performances, but when I visit the land Kenya, I feel I'm home cause of the hospitality and the great people around." Then akamalizia kwa kusema thanks to. Umeona, akawa mention pale watu ambao anawashukuru. By the way, ALIKIBA kitu ambacho amekimaanisha hapa ni kwamba anasema siku zote anakuaga ana mizunguko yake kuizunguka dunia kutokana na masuala yake ya kibiashara, umeona, lakini pia burudani, mambo ya performance na vitu kama hizo hapo. Lakini akaendelea kwa kuandika kipindi anapotembelea Kenya basi huwa anajisikia yuko nyumbani kabisa kwa sababu ya the way ambavyo anapokelewa kule, huduma anazozipata akiwa Kenya na the way ambavyo watu wanamtreat wa Kenya. Ushansoma. So ALIKIBA anawashukuru sana wa Kenya, lakini pia akawa mention hapo watu ambao anadondosha shukrani zake za dhati kabisa. Nini maoni yako ambao unasikiliza na kutazama hapa sasa hivi? Idropishie then mtupita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the number my enjoy. Till next time, I